Tengenezwa na roho nyingine, hicho kiroho ni kidogo hicho. Nenda na hicho kitu, nenda na kuna utukufu, viwango vingine. Shika vizuri, vitu vingine. Macho haya ndo nimeambiwa ni yaumbe haya macho. Kuna vitu vimezuia macho yasione. Sasa haya macho yatafute, yakatafute, yakatafute. Mmoja anasema, kuna siku moja Yesu akasema, kuna siku moja Yesu akasema hivi, ni binti yangu. Kuna siku moja Yesu akasema, haya macho na yaumba kivingine, akachukua mate akayafinyanga, alafu akasema namuumba tena, nami naomba tena kupitia ile tope la Yesu aliyopaka mate. Vitu vingine ni mafunuo, ni kama mafunuo, ni kama mafunuo, ni kama mafunuo. Shika vizuri udongo wako, ni kama mafunuo, kama mafunuo. Jicho hili likifunguliwa tu, ili jicho hili utajua mema na mabaya. Hapa hapo Yesu yuko hapo katikati kama na Jesus. Msaidie, msaidie, asipate shida. Kuna kitu Mungu anaumba leo, kuna vitu Mungu anaviumba. Macho haya yawe kamili katika jina la Yesu. Pokea uzima wa milele katika jina la Yesu. Kuna vitu vitafanyika hapa, kuna vitu vitafanyika, kuna vitu. Kwa nini Yesu alichukua huyu mtu? Alimchukua kwa sababu alikuwa hajakamilika kwenye uumbaji. Bwana akatema mate, akapata tope, alafu akampaka usoni, akamwambia takasika, takasika, takasika. Jesus. Kuna vitu ambavyo unaweza ukaumba, kuna vitu unaweza ukaviumba. Katika vitu unavyoviumba, kuna vingine unaweza ukaja ukarudia, kama furniture, kama TV, kama setting ya TV. Ungo unaweza ukafungwa vizuri, lakini kesho ule ungo ukaonyesha channel. Na mimi nakuumba kivingine, channel yako irudi katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana. Narudisha heshima fulani kwenye haya macho. Kuna vitu vingi macho ndio yanazuiwa, na hapa kwenye macho ndio penye kilio hapa, hapa kwenye macho hapa ndio vitu vingi vinakwama hapa kwenye macho. Ninafungua macho yakapasue njia yenyewe yaone, yaone. Kama na yes Jesus, macho yaone. Kuna kitu kinafanyika mbele za Bwana. Mtu nilimuumba mimi, ila mtu huyu hakukamilika. Alafu Yesu akasema mleteni. Yesu hakusema takasika, akasema niletee udongo. Akachukua udongo, akachukua tope, akampaka. Tafsiri yake yule mtu kuna ukamilifu ulikuwa hujakaa sawa. Nikigusa vitu hivi, naomba mtu akakamilike kamili. Bwana asifiwe. Mtu mmoja aseme ambavyo havijakamilika vitakamilishwa leo na itakuwa, asema Bwana. Kama ni utajiri ukamilike, ni malengo yatimie. Msaidie, msaidie, msaidie huyo. Kuna vitu vingi vitatendeka hapa leo. Yes, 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 yes. Nami mtu mmoja aseme roho ya ukamilifu, paza sauti kuliko mimi, itatimia hapa leo, nami nitakamilishwa katika ile kweli. Sikiliza, ninachokikamilisha ni mtu afananishwe na Mungu. Haleluya. Kama ni maisha sio ya kawaida. Unaona yule mama pale, yule, kuna kitu alifungiwa kama mrija fulani kwenye kipande cha moyo pale hivi, kitampa nafasi ya kupumua vizuri. Kuna yule huyo aliyeinama huyo. Wewe mama, yeah. Hebu gusa hicho kidole chako hapo kwenye kifua hapa, yeah. Sema kuanzia sasa mauti yamefutwa, hayatakuwepo tena. Yes, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Potea. Haleluya. Jamani, udongo ni nani nimechukua? Natamka roho ya kwenda kuwa tofauti na ndugu zako wote. Pokea, hii ni njia, hii ni njia. Kuna fadhili ya kuone katika jina la Yesu Kristo. Come on now. Yes. Kila kitu kilichochukuliwa kwenye nyumba, namrudishia mtoto. Nenda ukae. Jesus.
Kuna vitu vingi macho yamezuiwa sione, lakini katika hivi vitu kuanzia sasa ukiwa na imani utaona. Utaona kwa jina la Yesu Kristo. Utaona kitu fulani, utaona kitu fulani, utaona kitu. Hii si udongo, tafuta udongo. Mtazame, utajiri hauji mfukoni, utajiri unakuja huku kwenye macho. Kwa kama utajiri kwenye macho, kama utajiri kwenye macho, sogeze kabisa, unaweza ukaishi maisha mabaya. Kumbe nini kimezuiwa? Ile njia ya kufanikisha mtu haionagi katika akili, anaiona katika macho. Kwa kuna kitu nikikiona kwenye macho ndio chanzo cha akili yangu kupenda hicho kitu. Kama macho hayaoni, hata akili haitaona. Kwa hiyo ukifunguliwa macho na kila kitu kitatokea, kwa sababu kazi ya macho ni focus au ni kamera ya akili inakoelekea. Kwa kama akili inaelekea kwenye kitu, lazima macho haya tuyaponye ili yakaipeleke akili kwenye malengo. Tunatamka kitu fulani kuanzia kwako mpaka kwa mume wako. Uwe na kitu, uwe na kitu, umuonyeshe kitu, umuonyeshe kitu. Unaona sasa, unaona sasa, unaona sasa, unaona sasa, unaona hichi kitu, unaona haya maspana yaliyofunga macho yake. Haya, funga kwa jina la Yesu Kristo. Hayo macho yafunguliwe. Mtu mmoja aseme napokea. Hebu mtu mmoja aseme kila kitu macho yamezuiwa. Hebu sema macho yangu yaliyozuiwa, chochote kizuri kitakuja, kitarejeshwa. Sitaweza kugusa kila mtu, kila mtu yake. Chukua, ngoja nitazame. Leta udongo. Sema unaupelekea uhai. Bwana ameniambia usitoke. Nimenyimwa nisikufanyie hicho kitu nitaka nikufanye. Macho haya yaone nyumba nzuri, yaone watoto wema kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Na kuna watu wengine Mungu ananiambia usiwaguse, watakunyonya nguvu yako. Natamka kuanzia sasa. Aha. Lete, lete, msogeze hapa. Huyu amenyimwa sione maisha matamu huyu. Amenyimwa, mlete hapa. Mlete hapa kwa lazima. Lazima maisha yarudi. Piga kelele, sema rejea. Mtoe mtoto hapo huyo. Sogeze kule. Keka kule nje. Piga kelele, sema rejea. Sema maisha yake yaachiliwe. Sema leo. Leo. Hebu mtu mmoja aseme mwenye maroho ya kuzimu asinielezee chochote cha kishetani. Sema nina macho, ninaona, ninaona. Haya macho lazima yaone, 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 yaone. Yaone, yaone vitu vikubwa, yaone maisha mazuri. Na ruhusu ndoa yake, macho haya yaone kutunzwa, yaone kuheshimiwa, yaone kuhifadhiwa. Kuanzia sana pasua jicho la ubaya, jicho la ukorofi, pasuka. Jesus. Wewe ni mvivu. Huu udongo umekusanya hapa chini, katafuta udongo wenye rutuba kule. Macho haya miezi 6 inayokuja 7 yataona Mungu uliye naye. Jesus. Jesus. Nani mtu mmoja aseme nataka nguvu iliyoko kwa Baba. Kiri tena hilo neno. Iangushe wanaonitesa. Ngoja nimsaidie yule pale, subiri. Ngoja nipite hapa, ngoja nipite hapa. Sogea nipite hapa hivi. Hivi, lete. Lete hichi kitu. Kidogo sana hichi. Laza shingo yako hivi. Naruhusu uumbaji wa nafsi. Yes. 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 Sijajua kwa nini Mungu ameniambia mfuate yule pale, sijui. Yes, hivyo hivyo, hivyo hivyo. Kuna vitu vinatengenezwa hapa kwenye nafsi na kupa uhai mkubwa. Nimeambiwa nikuongezee mapigo, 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 mapigo yaongezeke.
Asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, unachokifanya nakipenda, nakipenda. Kuna kitu umefanyiwa na Bwana. Napenda tu kitu. Come on, come on, come on, come on. Na kufungia agano la uhai. Leta kidole chako hichi, leta hichi. Usanisha kwenye hii pete yangu hapo hivi. Gusa hapa hivi. Katikati, yes, cha katikati. Hichi kikubwa, hicho eh. Ah, hichi. Gusa hapa hivi. Hii ni agano, kila utakapokuwepo Mungu wangu atakuwa na wewe. Hivyo, hivyo. Yesu, piga muhuri hiyo, piga muhuri, piga muhuri. Yes, kuna nguvu zinatoka, zinaenda kwake, zinaenda kwake, zinaenda kwake. Asante Yesu kwa uaminifu. Asante Yesu kwa uaminifu. Asante Yesu kwa uaminifu. Asante kwa uaminifu Bwana. Endelea kufanya Bwana. Endelea kufanya. Endelea kufanya. Endelea kufanya Bwana. Endelea kufanya Jehova. Yes. Jesus. Kuna nguvu zinatoka ndani yako. Bwana, sijajua adui ametengeneza nini, lakini nasikia Bwana akisema kila atakapokuwepo nguvu hii itakuwa ndani yake. Jesus. The mighty Jesus. Nakupenda, nakupenda, nakupenda. Yes, Jesus, nakupenda. Kuna kitu yule kijana bado hajaenda na mimi kabisa yule. Lazima uwe na mimi katika jina la Yesu. Tuliza kichwa chako kwa Yesu, kwa damu ya Yesu. Mtu mmoja aseme yale mamiungu.